Mno kwa kumsifu Mungu wetu, maana ni yeye pekee anayestahili sifa duniani na mbinguni. Hakuna na hayupo aliye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana, amen. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya ibada ya leo. Naendelea kukukaribisha mwana wa Mungu katika ibada hii. Fungua moyo wako, Yesu yuko mahali hapa na jeshi lake kutuhudumia. Ni muda mzuri sasa wa kwenda kuwasikia waimbaji wetu. Tutaanza na Tumaini Kwaya, kwaya ya watoto. Baada ya Tumaini Kwaya watafata Furaha, baada ya Furaha watafata Ebeneza.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako
Wetu. Nipende kuwataarifu watumishi wa Mungu kwamba hapa tunaruka, tuko live kupitia akaunti ya Sayuni Kwaya. Kwa ibada yetu leo inarushwa live. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Mungu wetu kwa mapinduzi haya makubwa. Makofi hayatoshi kwa Bwana. Maana leo ndugu zetu hata kama wako Ulaya wanatuona live. Haleluya. Haya.
Tunalitukuza.
Mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Talanta tumepewa, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Talanta tumepewa, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Basi tukatumike kwa uaminifu kama tulivyoagizwa na Bwana. Tusikifiche tulichopewa na Mungu, mwili wa Kristo ujengwe. Basi tukatumike kwa uaminifu kama tulivyoagizwa na Bwana. Tusikifiche tulichopewa na Mungu, mwili wa Kristo ujengwe. Basi tukatumike kwa uaminifu kama tulivyoagizwa na Bwana. Tusikifiche tulichopewa na Mungu, mwili wa Kristo ujengwe. Basi tukatumike kwa uaminifu kama tulivyoagizwa na Bwana. Tusikifiche tulichopewa na Mungu, mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe.
Ni kwamba huku nyuma nilikuwa inabidi nikimbie. Nilikuwa nasali kwa ajili ya Kiislamu kama kawaida niliposomea huko shule, ila huku nilikuwa RC Roman. Kwa hiyo nilikuwa sijatambua ni wake. Kwa hiyo nimeangalia huku na huku nikaona
Anaitwa Rashidi Selemani.
Amina. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwa Jumapili njema ya baraka ya leo. Haleluya, haleluya. Tunatamani tumsikie Selemani hata kwa sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yetu Rashidi Selemani Kalila, natokea Tabora.
Amina. Amen. Karibu sana Selemani. Karibu na mgeni utamkaribisha kwa kukumbatia kama ni jinsia moja.
Furaha yetu kupata hao wageni leo. Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki. Mwinjilisti wa Asante sana. Ni furaha yetu kupata hao wageni leo. Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki. Mwinjilisti waongoze sala ya toba, lakini leo hii tutatangaza darasa la ubatizo tena. Jana tumebatiza, lakini kuna ongezeko kubwa sana la watu wanaokoka kila Jumapili. Kwa hiyo tunayo sababu ya kumwambia Bwana asante. Bwana anawaleta, Bwana anaokoa. Karibu uongoze kwa sala ya toba.
Basi niombe kanisa tusimame kwa heshima ya Mungu. Nalifatisha kwa maneno haya, fumba macho, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja kwako,
Ninakuja kwako,
ninakuja kwako,
ninaomba unisamehe,
naomba unisamehe,
ninaomba unisamehe,
nimekosa mbele yako
nimekosa mbele yako
nimekosa mbele yako
na mbele ya mbingu zako.
mbele ya mbingu zako.
na mbele ya mbingu zako.
Ee Yesu,
Ee Yesu,
Ee Yesu, unisamehe,
unisamehe, ulifute jina langu
unisamehe, ulifute jina langu
ulifute jina langu
katika kitabu cha hukumu,
katika kitabu cha hukumu,
katika kitabu cha hukumu, andika
andika jina langu
andika jina langu
jina langu katika
katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima.
kitabu cha uzima.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
Kuanzia leo
ninakukiri wewe
ninakukiri wewe
ninakukiri
kuwa ni Bwana
kuwa ni Bwana
kuwa Bwana na Mwokozi.
na Mwokozi.
Mwokozi.
Lakini asubuhi ya leo wako watoto wako wamelipokea neno lako, wape nguvu, iachilie neema katikati yao, wawezeshe kusonga mbele sawasawa na ahadi zako Bwana, ili Mungu akakufikie wewe kwa kimo, wakikua na kuongezeka katika imani hii Bwana. Nasi Mungu wa uzima tunaungana nao na mbingu tukishangilia pamoja nao kwa jinsi ambavyo wamelikubali jina lako na kulipokea Mwokozi. Asubuhi ya leo tunaweka mikononi mwako, walinde, watunze, wapiganie, waingiako watokako, Mwokozi Mungu wa uzima. Baba, wakakiri na kutembea na kiapo ambacho Baba amekupokea mahali hapa Bwana. Asante kwa kuwasamehe, na zaidi ya yote Mungu wa rehema tunaomba kaendelee kuwatunza na kuwapigania. Mtakatifu mwema, Mungu mwenye rehema, asante kwa sasa kwa pamoja nao, utawatunza, utawezesha na kuwatia nguvu. Baba mtakatifu mwema, tunaachilia mikononi mwako, maana mikono yako ndiyo iliyo salama. Roho Mtakatifu Mungu wa uzima kawalinde na kuwatunza sawasawa na ahadi zako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tunasimama kinyume na mitego ya yule mwovu Ibilisi. Baba, tukishii mkono wako wenye uweza ukae pamoja nao, mfalme wa wafalme. Tunawashiria mikononi mwako Mungu wa uzima. Baba, kawalinde na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tunaomba na kushukuru. Amen. Pigie Yesu makofi. Amen.
Mwambie niko hapa Bwana, mwambie niko hapa. Punga mkono kwa Bwana Yesu. Usiwe na shaka, tupo imani kwa Bwana, kwa Mungu anayetupenda, anayetuwazia mema. Amina. Tunaendelea na ibada yetu. Muda huu nitawakaribisha vijana. Niombe vijana wanarekodi wimbo huu, kwa hiyo niombe utulivu, asiwepo mtu wa kukatiza mahali hapa. Karibuni vijana, na Mungu awabariki.
Ndugu yangu, hebu jitambue kwamba wewe wa thamani sana. Ndugu yangu, hebu jitambue kwamba wewe wa thamani sana. Ya nini kuogopa? Ya nini kutetereka? Mbona unathaminiwa wewe? Jitambue. Ya nini kuogopa? Ya nini kutetereka? Mbona unathaminiwa wewe? Jitambue. Uchafu usitajwe kwako, maana umekwisha safishwa kwa damu ya Yesu msalabani. Uchafu usitajwe kwako, maana umekwisha safishwa kwa damu ya Yesu msalabani. Mungu ajisifie kwako kama vile kwa Ayubu, tena jitambe kwa shetani kupitia wewe. Mungu ajisifie kwako kama vile kwa Ayubu, tena jitambe kwa shetani kupitia wewe. Ndugu yangu, hebu jitambue kwamba wewe wa thamani sana. Ndugu yangu, hebu jitambue kwamba wewe wa thamani sana. Ya nini kuogopa? Ya nini kutetereka? Mbona unathaminiwa wewe? Jitambue. Ya nini kuogopa? Ya nini kutetereka? Mbona unathaminiwa wewe? Jitambue. Uchafu usitajwe kwako, maana umekwisha safishwa kwa damu ya Yesu msalabani. Uchafu usitajwe kwako, maana umekwisha safishwa kwa damu ya Yesu msalabani. Mungu ajisifie kwako kama vile kwa Ayubu, tena jitambe kwa shetani kupitia wewe. Mungu ajisifie kwako kama vile kwa Ayubu, tena jitambe kwa shetani kupitia wewe.
Fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ametoa kibali cha kufika katika kanisa hili la Yerusalemu kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wengi wananikumbuka kipindi nije kupokea mkazana wangu, na wengine hawanikumbuki. Jamani, ninamshukuru Mungu kabisa nikisema jina la Bwana libarikiwe. Nilimpokea akiwa peke yake, leo nimemkuta wako watano sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akiwemo na Fadhili, sikumkuta lakini na yeye yumo, wako sita. Kipindi kile walikuwa wawili, sasa sita. Nisemeje kwa huyu Mungu wetu? Nasema akadolidoli, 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 iwa Yesu, iwa Yesu. Amen. Jina langu ni lile lile Mary Dawilsoni, ni mkazi wa kijiji cha Kirungu, jimbo letu ni Kasulu. Misheni nilishasema kwamba ni Nyamabuye, parishi ya Kirungu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu asifiwe. Na mimi pia namshukuru Mungu sana kwa kunitetea toka kwenye ujauzito mpaka kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa pamoja na mimi. Changamoto nilipitia kubwa sana, lakini Mungu alinitetea akaingilia kati. Namshukuru Mungu kabisa, amenijalia mtoto wa kiume. Sasa hivi nina watoto wanne. Nina watoto wa kiume watatu na wa kike mmoja. Mungu awabariki wote mlioniombea, ambao mlifika hospitali, nyumbani. Nawashukuru sana, sitowataja kwa majina, lakini wanajijua wapo humu, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki kwa dhati kabisa. Ninatoa shukrani zangu mbele za Mungu. Mungu awabariki mlipojitoa na kuniombea kabisa. Na pia baba ametuma salamu, atakuja na yeye kusema yuko safari. Nimeona ananichelewesha mimi, nimekumbuka Yerusalemu. Mungu awabariki. Ninawashukuru sana, nawashukuru sana. Nimefurahi kuona kwa yangu ya vijana.
Wakati tutakapokuwa na yale matangazo ya kumalizia ibada, ibada zetu ziko live, kwa hiyo tunataka tufupishe ili tufikie yale malengo ambayo tumekusudia, lakini mwishoni, wakati wa matangazo mazuri, mojawapo pia mzee wetu wa kanisa atatumia muda huo kusema na kanisa. Nikuombe tumie dakika 2, tunafukuzana na muda.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina langu naitwa Mseti Mkaka, ni mkuu wa kituo cha Huima Training Center, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri ya Huima FPCT Taifa. Bwana asifiwe. Hapa nimeambatana na mke wangu, asimame wapungie mkono. Lakini pia nimeambatana na madamu wa shule yetu ya Huima, asimame awapungie mkono. Amen. Bwana asifiwe. Jamani, hapa ni nyumbani na mimi nikasema nimekumbuka nyumbani nije kuabudu nyumbani, lakini sambamba na hayo nikasema nije na vitu vichache ambavyo niliona ni vyema tushirikishane. Amen. Kitu cha kwanza jamani, shuleni kule kuna shule za msingi, kuna shule za sekondari, lakini pia kuna high school. Kuna vijana wetu wapo kule, lakini changamoto ni kwamba hawana walezi. Maana kwenye ibada zao wanajiendeshea wao wenyewe na hawajui nini wanafanya, na mara nyingine wanapata mafundisho ambayo sio sahihi. Sasa nikasema kwamba kwa sababu ni vijana wetu, nije kuhamasisha. Tunao vijana wanaomjua Mungu hapo kanisani, wanaweza wakawasiliana na uongozi wa CYM au uongozi wa Huima mahali hapa, wakawasilisha majina yao, wakasema sisi tuko tayari kwenda kuwahudumia kwenye vipindi vyao vya dini. Amen. Lakini pia kitu cha pili jamani, pale Huima tuna shule ya watoto wadogo, yani tuna daycare na nursery school ambapo tunafundisha kwa lugha ya Kiingereza. Hivyo kama una mtoto kuanzia miaka 2 na kuendelea, Jamani, tunakukaribisha, usipeleke mtoto kwingine, tuletee kule Huima. Amen. Lakini pia kitu kingine jamani, Huima tunachojishughulisha nacho, tunafanya mambo ya useremala. Nilikuwa naangalia hapa hii nani aliyotengeneza, lakini nikakumbuka kwamba Huima tuna uwezo wa kutengeneza zaidi ya hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama unahitaji vitanda, kama unahitaji makabati, kama unahitaji nini, jamani tafadhali fika pale Huima upate huduma ya uhakika. Nafikiri rafiki yangu na baba yangu Kauzeni ni shahidi. Bwana asifiwe. Lakini pia kitu kingine, Huima tunahusika na mambo ya catering, maanake tunatoa huduma ya chakula. Kama una shughuli yako, una sherehe, una mahafali, una birthday, sisi tupo kwa ajili yako. Usitafute wengine, tutafute sisi Huima. Najua wapo wengine humu wanafanya huduma hizo, lakini pia na sisi tunatoa huduma hizo. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kitu kingine, Huima tunajihusisha sambamba na hilo nililosema kwamba tunafanya ufundi, yani useremala, tunatoa pia mafunzo kwa vijana. Maanake kama una kijana amemaliza form 4 au shule ya msingi, kule anapata mafunzo. Bwana asifiwe. Na hayo mafunzo anajifunza huku akiendelea kulipwa. Kama unataka kuhakikisha hilo, njoo Huima utaona. Bwana asifiwe. Lakini pia kitu kingine tunachofanya, tunatoa mafunzo ya muziki. Kwa hiyo kama una mtoto kuanzia darasa la 7 au kuanzia la kwanza, sisi tuna uwezo wa kuwafundisha muziki. Maana yake kupiga muziki, kuna gitaa, kuna kinanda, kuna solo, kuna bezi, vyote tunafanyaje? Tunafanya. Lakini pia hata wanamuziki wetu pia tunawakaribisha. Bwana asifiwe sana. Kitu cha mwisho, Huima tunachojihusisha nacho, tunatoa huduma za kumbi za mikutano, semina na sherehe mbalimbali. Kama una harusi yako, sisi Huima tupo kwa ajili ya kukuhudumia. Bwana asifiwe. Naamini dakika mbili zangu zimefanyaje? Zimeisha. Mungu.
Lakini sana mahitaji yetu ya leo, tutamshukuru Mungu kwa yote ambayo ameweza kututendea katika wiki nzima, lakini bado tutaendelea kuomba kwa ajili ya ujenzi wetu. Bado kuna watu michango hawajakamilisha na bado tuna mikakati mingine. Kwa hiyo tunahitaji ndani ya mwaka huu pia Mungu atusaidie kukamilisha ile mipango mkakati ambao tumeshaupanga. Na tutaombea pia ibada ya leo. Omba ili ya kwamba Mungu aweze kukutana na wewe na ukutane na kila mmoja wetu, kila mmoja na mahitaji, na kwa sababu hiyo jiweke wazi mbele za Bwana na Bwana atakutana na wewe. Karibuni praise.
Amina. Neema yake tu ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Akiahidi atakupa uzima, anakupatia uzima kweli. Akiahidi atakupa mafanikio, anakupa mafanikio kweli. Haleluya.
Za Bwana kila mmoja aombe. Baba mtakatifu wa mbingu na nchi, wewe Bwana ambaye Bwana umeketi huko mbinguni, Yesu Kristo umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, watendea Yesu, asante kwa baraka hizo ambazo Bwana watu wako umeweza kuwapa, na leo ni asubuhi ambayo Mungu umetupa. Katika jina la Yesu Kristo tuna mahitaji, tuna shukrani. Yesu, tunasema asante kwa wema wako. Baba, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya ibada ya leo ambayo Mungu umeikubali kuwepo na ifanyike. Tazama Bwana, tunahitaji neema na kibali chako machoni pako. Watu wako, kuna watu ambao Bwana wamekukimbilia wewe leo, asubuhi ya leo wamekuja kuweka mizigo yao mbele zako, wametubu Baba, wameachana na shetani, na kwa sababu hiyo Mungu wewe umewapokea Baba, watengeneze upya katika maisha yao, makuzi yao Bwana, ukawalee katika Bwana maisha yao safi ya kiroho, mikono yako iliyo salama Bwana ukawalinde. Asante Mungu kwa sababu unaokoa kila siku, na kwa sababu hiyo Mungu utaendelea kuokoa. Zaidi ya yote Bwana, katika ibada hii tunaweka mikononi mwako. Roho Mtakatifu Bwana apate kuonekana. Kuna watu kama wameletwa Bwana apate kuwaganga na kuwaponya watu walio dhaifu katika maisha yao kiroho, Bwana ukawasaidie. Sema na mmoja mmoja Bwana katika maisha yako, sema na kila mmoja Bwana kadri Roho Mtakatifu anakuambia. Baba, nasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Naomba Bwana kwa kupanga katika leo Yesu Kristo, watu wako Mungu mbele zao, wengine waponye, mmoja aponye, wengine wapate kufaulu, wengine wote waganga upya katika jina la Yesu Kristo. Baba, kanisa lako tuna mahitaji, watu wako Bwana wamekuja hakika Bwana wewe ni Mungu wa wako. Baba, tusaidie Bwana katika kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, Baba, wewe Bwana Mtakatifu, tusaidie Bwana kila mmoja wetu Bwana, pokea huyu Bwana, ukamsaidie Bwana, na Bwana aweze kufanikisha kutoa michango yake. Tunahitaji kujengea wewe nyumba, watu wako wapate mahali pa kuabudia palipo salama, palipo pazuri. Baba, tusaidie kila mmoja wetu Bwana kutimiza haki yetu katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu wa Israeli, bariki kila mmoja wetu Baba, waimbaji wameimba, lakini Bwana tuna neno mbele yetu, kila jambo ambalo Bwana litatendeka, Kristo Roho Mtakatifu akasimame katikati yetu, tukaone utukufu wako, tukaone nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako. Ninakushukuru Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu, wema wako na fadhili zako ni kuu, ambazo Bwana kila siku uaminifu wako Bwana unasimama katikati ya watu wako. Hata asubuhi ya leo Bwana, uaminifu wako Yesu Kristo ukaonekane katikati ya watu wako Bwana, ukatende yale ambayo Bwana umekusudia, ukatende sawasawa na mapenzi yako Kristo. Baba, tunakushukuru, sema asante Baba kwa sababu tunakuomba na kusikia, na kwa sababu umesema kila tukuabudu Bwana, maana katika hilo Bwana kusudi lako litakuonekana. Nasema asante kwa ajili ya haya yote, nikiyakabidhi mikononi mwako, nikiamini Bwana Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na sisi katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, amen.
Tunaendelea na ibada yetu. Kama umefungua moyo wako, naamini kabisa Mungu anaendelea kukuhudumia. Muda huu ni muda mzuri wa kwenda kumtolea Mungu wetu, yeye anayetupenda, yeye ambaye halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Katikati ya vile vingi ambavyo ametupa kwa sehemu, tunakuja kumtolea yeye. Ninakaribisha kwaya ya Sayuni, watatuimbia wakati tunatoa sadaka ya kawaida, shukrani pamoja na vikumi. Lakini pia watu wa Praise watatuimbia wimbo wa kumsifu Mungu wakati tutakuwa tunatoa sadaka ya ujenzi. Mlio wageni mtawafuata wenyeji. Karibuni na Mungu awabariki sana.
Shikilia hapo, shikilia hapo, taendeleza tena hapo hapo. Nafikiri jikague kidogo kwenye mfuko wako, kuna kazi moja ambayo tupa neema hii ya kuwepo hemani mwako. Asante kwa ajili ya ibada ya matoleo. Watoto wako wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, tumeona wakifika madhabahuni pako na kutoa matoleo haya, si kwa sababu ya wingi walizonazo, si kwa sababu ya fedha ulizowapa wingi wao, lakini wametoa kwa sababu ya kupenda, na wametoa katika sehemu ya baraka ambazo umewabarikia. Nami naziweka mikononi mwako sadaka hizi, ukazibariki Bwana. Zipo sadaka za mazao yako, matoleo ya vikumi yako, sadaka za ujenzi, ziko sadaka za kupeleka Injili. Zote hizi Bwana tunaziweka mikononi mwako, kusudi ambalo limekusudiwa zikafanye kazi sawasawa na kusudi hilo, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba uachilie baraka kwa kila mmoja aliyetoa sawasawa na kupenda kwake. Ndio maana amekutolea wewe Bwana. Mbariki Bwana, vyanzo vyake halali ukavibariki, kuza vipawa vyake, kuza Bwana fursa zake, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaamini Mungu utawabariki, na siku nyingine watakutolea, na siku zote watakapokuwa wanakutanika katika ibada, watakuwa tayari kukutolea kwa sababu umewabariki. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Ishara kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Hakika Bwana anastahili kuabudiwa, Bwana anastahili kuinuliwa, huyu Bwana anastahili kupewa sifa asubuhi ya leo. Mwadhimishe Bwana asubuhi ya leo, imba wimbo huu kutoka ndani, maana Bwana yuko tayari kutuhudumia asubuhi ya leo. Haleluya.